Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi wa Maalim Shabani, wapenzi wa Ummu Shifa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma ba'd, ama siku ya leo tulikuwa na mwendelezo wetu ule wa kuwafahamu mashetani wa kijini, tukawaelezea na tukafafanua namna hali ilivyo, alhamdulillah. Lakini leo kuna mada ndogo kidogo nataka tufahamishane. Hii mada ina maswali kidogo ndani yake, lakini ni nzuri. Na kwa nini tunazungumzia hii? Kwa sababu dini nzima ndio iko hapo. Mtume sallam anasema mwenye kufanya hili jambo amekamilisha nusu ya dini. Jambo lenyewe ni masala ya ndoa. Ndugu yangu, ewe mwanaume mwenzangu, kwanza hivi ulishawahi kujiuliza unaoa kwa sababu gani? Yaani unaoa kwa jambo lipi? Ili jambo ulishawahi kujiuliza kwamba mimi ninaoa lengo na makusudio nipate mtu wa kunipikia, naoa nipate mtu wa kunisaidia kufua nguo, naoa nipate mtu wa kunilelea watoto wangu, naoa nipate mtu wa kunisaidia kwenye maisha, naoa nipate mtu wa kunisaidia fikra. Unaoa kwa sababu gani? Ukishalijua hili, basi nafikiri hata hiyo ndoa itakuwa ni yenye kudumu insha Allahu taala. Leo tutaeleza majambo muhimu sana mtu ayajue. Watukufu wa Islamu na wapenzi watazamaji mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii, ili ndoa idumu, basi mtambua kwanza hivi vitu. Jambo la kwanza, mtu anatakiwa atambue kwamba anaoa kwa kukamilisha amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu anasema annikahi min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, ndoa ni katika suna yangu, sunnatu muakkada, sunna iliyokokotezwa. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuepukana na suna yangu hii, huyo si katika mimi, kwa sababu Mtume anajua pasina kuoa hakuna maisha, utakuwa mjanja mjanja tu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilijua hili, na ndio maana akasema annikahi min sunnati faman raghiba an sunnati fala. Ajua sisi hatuna uwezo wa kustahimili. Sasa wewe mwanaume mwenzangu, ulishai kujiuliza unaoa kwa sababu gani? Sasa jambo la kwanza liingie katika moyo wako, naoa kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri ya Mwenyezi Mungu aliposema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. An khalaqa min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, yani katika dalili za uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuwaumbieni wake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Na hicho pia unatakiwa ukizingatie, yani ina maana unaoa kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kutokana na hilo tutanabaishane kidogo hapa katika ndoa. Oa kwa kukamilisha amri ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu na kwa kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, unatakiwa uoe kwa kustiri aibu ya mwili wako. Kila mwanadamu ana madhaifu katika hii habari ya ndoa. Hamna mkamilifu kwamba mtakapokutana kwenye ndoa basi wote, yani kwamba mtu anakuwa amekamilika 100%. Hapana, kuna mapungufu yako kwa mke na kuna mapungufu yako kwa mume. Sasa haya mapungufu yanatakiwa yastiriwe, yasiwe yanafahamika kwa kila mtu. Jambo la pili, oa ili upate nini? Upate stara ya kutunza mwili wako. Jambo la tatu, litaskunu ilaiha, upate utulivu wa nafsi yako. Sasa hapa kwenye utulivu wa nafsi, baada ya watu kupata utulivu, baada ya kuwa ndoa inakuwa ndoano tena, si ndoa tena. Sasa basi tujitahidi kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masala ya ndoa, na wallahi tukimwiga Mtume ndoa zetu zitadumu sana.
Na tukimwona Mtume kwamba aliwafanya si jambo si mazuri, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akicheza na wake zake. Leo mimi nitawapa kitu kimoja. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa nyumbani kwake. Sasa hiyo siku wakawa wale wadunga shabaha, wale wanaodunga mishale, wanatengeneza kichuma namna hivi, alafu kile kichuma kinatakiwa yule mdunga shabaha yule awe anapitisha pale. Ni siku ambayo wenyewe wanaifanya Waarabu, ilikuwa wanajiwekea siku hii tunafanya mazoezi ya wadunga shabaha. Sasa siku moja Mtume alikopo anawaangalia wale wadunga shabaha, Mama Aisha akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaweka kichwa chake, yani hichi kidevu chake akakiweka kwenye bega la Mtume, na yeye akawapo anaangalia wale wadunga shabaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa mpaka bega lile akaamua kuchoka, akawa anabadilisha mguu, yani mguu umechoka, akawa anabadilisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweka bega lingine, alimradi Mama Aisha aendelee kuangalia tu. Ilikwenda Mtume mpaka anabadilisha huku anabadilisha mpaka wale watu wamemaliza mazoezi yao wanarudi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anabadilisha hivi, anabadilisha huku, Mtume kachoka, lakini Mama Aisha yupo tu kwa mapenzi ya mkewe. Subhanallah. Sasa mimi na wewe tuko wapi ndugu yangu, kubeba ndoo ya maji tu kuipeleka nyumbani tayari ushakuwa wewe umewekwa kiganjani. Kuchukua nguo yako mwenyewe ukafua umewekwa kiganjani. Watukufu wa Uislamu, tuko wapi sina Uislamu wetu? Sasa haya ni majambo ambayo ya kuyazingatia. Siku nyingine Mama Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakapanga tushindane eti kufanya mbio. Washindane kufanya nini? Kufanya mbio na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume ana nguvu kuliko kiumbe yoyote unayemjua wewe hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja wanakwenda vitani, Mtume sallallahu alaihi wasallam vipando vilikuwa vidogo, basi masahaba kwa ile heshima ya Mtume sallallahu na wanamheshimu kiongozi wao, kipenzi chao, wakasema hapana, Mtume wewe panda kwenye mnyama huyu mpaka mwisho wa safari. Ile safari walikuwa wanapokezana, wanapanda hawa, hawa wanatembea kwa mguu, mara hii wanapanda hawa, hawa wanatembea kwa mguu. Lakini mwisho masahaba wakafanya maamuzi, wakasema apande Mtume sallallahu mpaka mwisho, sisi tutatembea kwa mguu. Mtume sallallahu akawaambia, nyinyi hamna nguvu ya kunipita mimi, hamna nguvu nyinyi ya kunipita mimi. Hili ninachokifanya mimi mwenyewe nawaonea huruma nyinyi. Subhanallah. Lakini siku hiyo walifanya mashindano ya mbio na Mama Aisha. Mtume sallallahu akajipozesha zile nguvu zake kidogo, Mama Aisha akashinda katika yale mashindano ya kukimbia. Subhanallah. Basi kwa Mama Aisha lilikuwa gumzo, Mtume nimemshinda, Mtume nimemshinda. Lakini Mtume sallallahu hakuwa ni mwenye kushindwa na Mama Aisha, ilikuwa ni katika mambo ya kutengeneza ndoa. Sisi huona kama ni upuuzi upuuzi, vitu havina maana, lakini kwa maumbile ya wanawake ni vitu ambayo vinawapaiza kweli kweli na hustareheka wenyewe. Saya mambo tuyachukue wanaume wazangu, tusione haya. Kaa nyumbani, anzisha hata story tu ya ajabu ajabu tu basi. Unajua siku moja mimi bwana, kipindi nipo mdogo, nilikuwa nacheza mpira. Kweli sisi tumepitia kucheza cheza mipira hii hadi sia, kuna mtu alikukata ngwala ukaanguka, kuna mtu alikukata mtama ukaanguka, ikaweje? Lengo ni kumpumbaza pumbaza tu na yeye mnapiga story, upate muda upate tu ule muda wa kuzungumza naye. Ukiona huna cha kufanya, download magemu. Download magemu, kuna magemu ya magari, magemu ya nini mazuri mazuri. Chukua, mna download magemu, unacheza kidogo chwi, ukishindwa naambia na wewe cheza kidogo. Alafu wewe jifanye wewe unashindwa shindwa, lengo kumpa tu ile hali ya kuona kwamba na mimi kumbe ninamshinda, atacheka, atakucheka, atafanya vipi, basi moyo wake hufurahika, anaona mwenyewe amekushinda, kumbe wewe umejitegesha makusudi, una uwezo wa kucheza lile game na mpaka mwisho ukamshinda. Siku nyingine andaa mchezo wa mazoezi, chukua kitu bana, weka majiwe namna hivi, unaweza ukakaa ndani ya dakika 5, alafu jichoshe wewe makusudi, yeye mpe. Ndivyo wanawake michezo yao hupenda kuliwaziwa kwa mazingira kama haya. Sasa ndugu yangu, tutaendelea na mada yetu hii insha Allahu taala kadiri tutakavyokuendelea mbele insha Allahu taala. Usiache kufuatilia Maalim Shabani Online TV. Kuna mambo mazuri yenye kufundisha katika dini yetu na dunia yetu pia. Ili ustareheke kwenye ndoa yako, dumu na mambo haya. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.